Leo Mwanantala Update tunakuletea taarifa hii yenye kutisha na kusikitisha, lakini yenye funzo ndani yake. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu sana tuweze kufahamu kile ambacho nimekuandalia katika taarifa hii ya kusikitisha yenye kutisha na funzo ndani yake. Picha hii inamuonyesha mwanaume mmoja nchini Kenya ajulikanaye kwa jina la Dani Shishia Matakaya mwenye umri wa miaka 31 na ni askari polisi nchini humo. Hakuzaliwa na sura ya kutisha namna hii unavyomuona, la hasha. Unachokiona ni matokeo ya mabishano kati yake na mke wake, yaani mama watoto wake, mama mzaa watoto wake, mke wa kufunga naye pingu za maisha. Siku moja Matakaya na mke wake walipishana kuhusu masuala kadhaa ya kifamilia. Yeye alichukulia mtafaruko na mabishano hayo kama kitu cha kawaida.
Are you all my personal dreams?
Baadaye siku hiyo hiyo akaenda kazini. Aliingia zamu ya usiku na kurudi kesho yake majira ya saa 11 hivi na nusu alfajiri. Kwa sababu alifanya kazi usiku kucha, baada ya kurudi nyumbani alienda moja kwa moja kitandani na kulala.
Everything you know is in your mind.
Yaani kama ambavyo tunafahamu sisi Wabongo, tukitoka kazini basi jambo la kwanza ukifika unapumzisha mwili. Ndivyo ambavyo huyu bwana mkubwa alikwenda kupumzisha mwili chumbani, tena chumbani kule kule anakolala na mkewe. Huo ukawa wakati mzuri kwa mke wake kuja na kumwagia tindikali usoni, kisha mkewe akakimbia na kuondoka zake. Lakini haikutosha kwa mwanamke huyo kuiharibu sura ya mumewe, akalimwaga pia maji sakafuni na kuunganisha nyaya za umeme ili kusudi mumewe akikanyaga maji yale apigwe shoti ya umeme. Na mumewe kweli akakanyaga maji yale na kurushwa na shoti ya umeme. Haya, huu ni zaidi ya ukatili. Alipokuwa akipiga kelele, majirani walikuja wakamkuta ameanguka, hajitambui na haelezeki.
Are you all my personal dreams?
Majirani wakampeleka hospitali. Maisha yake yakaokolewa, lakini macho yake yakawa yamepofuka kabisa. Mke wake alikamatwa na baadaye kuachiwa kwa dhamana ili kungoja kesi mahakamani. Matakaya akamsamehe mke wake kwa yote aliyoyafanya, japo akasema hatoweza kutoa kesi mahakamani dhidi ya mwanamke huyo. Amekutana naye mara moja mahakamani, kisha mwanamke huyo akasema hajui ni kwa nini alifanya hivyo. Mambo ya ajabu na ya hatari kweli kweli. Hapa ndipo utajua muishipo watu wawili na zaidi ya wapasa kuomba amani kwa Mwenyezi Mungu, maana mmeingia kwenye hali ya hatari endapo shetani akijipenyeza kwa mmoja wenu. Mwapo ndani ya nyumba kama mke na mume, ama kwenye familia, ama popote pale, mkipishana kauli kwenye familia, hakikisheni mnatumia muda na akili, alikadhalika hekima, kufikia mwafaka. Kuanzisha mtafaruko na kuondoka, unarudi huna hata muda wa kuwekana sawa, ni jambo la hatari sana. Wewe baba na wewe mama, mkae mkilijua hilo. Inasikitisha sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nimekuletea funzo hili ili liwe sehemu ya kutambua nini cha kufanya ili kumwepusha shetani katika masuala mazima ya kifamilia. Endelea kusubscribe chaneli yetu ya Mwanantala Update, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Mwanantala, mitandao yetu ya kijamii Beni Mwanantala, Facebook ni Beni Mwanantala Mzalendo. Asante na siku njema.